Okay, viewers, we are back again with another episode of this loyalty test that we are doing as Tandao TV Kenya. And today sisi tuna act on requests. Tukishapata request basi tunajaribu kwa uwezo wetu tupate kuona kama ita happen ama haita happen, kama itasimama ama itaanguka. This time nimepata message kutoka kwa huyu anasema ni student anaitwa Favor, natoka Vihiga, place inaitwa Mbale. Niko na chali lakini si mwaminifu, amebadilika tu once. I just need you guys to help me nijue tu kweli. Sitaki nikuwe najisumbua na kumbe ako na dem. Maybe ameniwestia time yangu mob, yafaa inakaa nikuwe nasoma. Amesema jina lake liko hapa. Anaitwa Robert but not me. The guy is called Robert. Okay, now we want to call this lady anaitwa Favor. The lady is called Favor. Alafu anasema chali anaitwa Robert. So wacha tumpigie kwanza. Hello, hello Favor.
Yes.
How are you?
Hi.
Tunakupigia kutoka Tandao TV again. Yeah, from the message that you sent us, sasa tunataka tuone kama tunaweza mtafuta huyu chali yako.
Yes.
Ulisema anaitwa Robert.
Yes.
So tunataka tumtafute, lakini wewe utanyamaza tu, tukiongea na yeye utanyamaza hadi a point ambaye tutasema sasa ongea, ndio utakuwa unaongea, lakini tunataka sana tuko add kwa conference call so that you can also listen to what he's telling us.
Okay.
So let's look for him. Tulia tu pale tunamtafuta. Okay. Haya, Namesake, shika simu. Nakutafuta na zawadi ya Christmas. Hello. Hello. Oh, hello Robert. Ai, ni kama ako kwa kanisa ama ako wapi? Hello.
Hello.
Does he go to church?
Right now kashatoka.
Nasikia kelele, ameweka tu simu, amereceive lakini tukasikia tu kelele ya watu wanaimba na kushangilia kidogo
Oh.
na akakata. So let's try again. Acha tujaribu tena. Tutachoka. Huyu jamaa lazima tumpate. Hello Robert. Hello. Hello. Ai, ako kanisani. Hello Madam Favor. Tumejaribu tena, ni kama kuna mahubiri yanaendelea, tumesikiza. So I think tutakata for now na tujaribu tena, tukupigie baada ya like 30 minutes tumtafute tena.
Sawa.
Sawa sawa. So the guy seems to be very religious, he's still in church because from what we are hearing, the background, the pastor is still preaching, kuna makelele, kushangilia pale, kuonyesha wazi he's still in church. So tutakuwa tunarejea tena baada ya like 30 minutes hivi, tutakuwa tunarejea kumtafuta huyu jamaa tupate kuongelesha yeye. So until then, I'm still here waiting.
A few moments later.
I want to try again and raise him, so just wait there, I look for him again. Let me call him again. Hello.
Hello.
Roba, habari?
Nzuri.
Unaweza songa kidogo bwana, tukueleze ujumbe ambao tuko nao.
Unaweza songa kidogo kando kidogo ni tukueleze ujumbe ambaye tuko nao yako.
Yes. Wacha nisonge kidogo, kelele kidogo.
Songa tu.
Haya, unaweza niambia?
Sasa
Hey.
tumekutumia message. Sisi tunatoka kampuni inaitwa Sunny Parcel Delivery Company.
Eh.
Iko Nairobi na vile vile branches in the whole of Kenya. So we are calling you from Kakamega.
Eh.
We have a beautiful lady here amekununulia parcel ya Christmas.
Pastor ya?
Amekununulia parcel ya Christmas present. Anasema you have been a very very good person to her.
Eh.
Na mko na very very good big plans in life.
Eh.
Sasa anataka tupeane saa hizi motorbike, anasema sijui unakaa Serem, unakaa Serem.
Eh.
Anataka tukuletee sasa. The only thing she's requesting ni kwamba umtaje jina tu. Zawadi yake kwako ni kumtaja jina lake.
Jina lake?
Eh.
Ni nani huyo?
Yaani ni demu yako, ndio huyo amesimama tu hapa, ni demu yako na amekuja hapa akabuy present, anasema ipelekewe chali wake, anaitwa Robert, anakaa eh?
Robert nani?
Ametueleza tu unaitwa Robert na unakaa Serem, unafanya kazi Serem. So she pleads that you just name her name, mtaje tu jina alafu itakuwa Christmas yake.
Ai, na jina yake nani?
So hiyo ndio yeye anauliza, yani ati anataka tu umtaje jina aone kama unampenda ama hayuko peke yake, labda ajue hilo.
Sasa
Yuko hapa tu, tumesimama na yeye hapa tu.
wapi?
Anataka tu mtaje jina alafu zawadi inaachiliwa, iko kwa box hapa kando. In fact wanataka kutoka tu.
Hey.
Yes. Mtaje tu jina boss.
Ah, tunaje kitu haujui bwana.
Sasa unajua ni kama labda ni mtu ambaye mnajuana, mrembo yuko hapa, amesimama tu hapa. Hata tumeambia staff wetu wa make sure wamedeliver hii kitu in person, na pia umpigie simu mu appreciate, sababu ni kitu mzuri sana ya Christmas. Anaomba tu ati umtaje jina.
Sasa unajua hiyo ni mtihani nyingine ngumu.
Hapana Roba, unajua kama uko tu na yeye unamjua, labda kama unajua anatoka maeneo ya Kakamega ama sijui maeneo ya huko kwenu ama mahali unafanya kazi.
Sasa asema, wacha asema anatoka side gani?
Sasa unajua hiyo ndio yeye hataki, anasema ati inakaa yani unataka ku trace down, unataka kufanya guesswork. Yuko tu hapa mrembo sana. Ni mwanadada mrembo sana by the way, uliangukia ndugu yangu. Uliangukia. Yuko tu hapa tu. Ukishamtaja jina aka anaongea na wewe saa hii saa hii. Anangoja tu. Roba, si utaje bwana hii zawadi tuachilie. Girl child yuko hapa, hata anaanza kuwa ni easy, anataka kulia jameni.
Hiyo ni mtihani ngumu by the way. Oh!
Mtaje tu jina ya kwanza, kama ni jina ya kwanza tu moja, anasema tu anaomba tu mtaje moja tu jina moja.
Na ako sahi Nairobi.
Sisi tuko Kakamega saa hii. Tuko Kakamega, ndiye amekuja amebuy present na amesema ipelekewe chali yake. Sasa anaomba tu ati yeye nawe umtaje tu jina afurahi. Hilo tu. Hey. Bro, taja bwana, hii kitu isikupite, naona ni kitu smart. Mimi ningenunuliwa hii na wife yangu hivyo. Ai.
Ati mimi nafanya kazi Serem.
Unafanya hapo Serem.
Ai.
Hey.
Eh, nini huyu?
We mtaje tu jina kama unamjua. Mtaje tu jina sababu anasema ati mnakaa tu karibu sana. Anakaa tu karibu na mahali penye wewe unafanyia kazi.
Aya bana. Mimi penye huku zinako demu huku.
Okay, so demu yako ako wapi? Demu yako ako wapi? Sababu labda ndiye huyu ako hapa.
Anakaa saidi ya huku.
Amesema hivyo.
Ai, okay, hello. Nataka kuuliza. Hello. Ameshinda akitutatiza sana, amesema tu ati tumwambie ni nani. Tumesema tuko Kakamega, zawadi yake iko hapa. Ametuzungusha mpaka finally amekata simu. So tunataka kumtafuta tena.
Ah, sawa.
Tunataka kumtafuta. Acha tu ngoja tu hapo tumtafute tena. Eh. Ah. Roba, aki mrembo, usilie tafadhali, ndio huyu tumempata.
Hey, hey.
Ebu tafadhali simalize hii kitu kweli bwana. Demo ana feel so bad.
Wache yeye aongee kwanza.
Hapana, sasa unajua yeye anaona ni kama labda unaogopa kusema sababu labda unahofia una wengine. So anataka tu atumtaje tu kwamba demu yangu anaitwa hivi jina. Hiyo moja tu. Ameshanunua zawadi, mdemu amejitetea bwana, sijui ameomba wazazi.
Unajua
Mtaje tu jina alafu sisi tukupe uongee na yeye saa hii.
sasa umeona mimi naogopa kutaja juu.
Eh.
Unajua kuna nini, kuna nyongo unanifanya hivi kumbe ni watu wa Illuminati.
Hapana, sisi ya Illuminati.
Sasa unaona na kata hata simu.
Hapana, sisi siyo Illuminati, na yeye ako tu hapa, alifika kununua zawadi heti ya supermarket na ametoka na kututafuta kwamba tukufanyie delivery. Ndio yeye amerequest tu hivyo kwamba utaongea na yeye saa hii saa hii. Yuko hapa anasema anakujua, mnakaa karibu sana.
Ah.
Yes.
I'm so worried, my friend.
Eh. Hapana, usikuwe worried. Ako hapa, she's a human being, she's here. Eh, ako hapa.
Eh?
Ako tu hapa amenunua zawadi yako na anataka kukusalimia.
Acha tu ataje jina. Mimi, I'm so worried. I can't, my friend.
Ama hauna girlfriend?
I can't. Ah,
Mm.
unajua
Yes.
hiyo kitu naogopa zaidi. Unaweza kitu na it happened badly, but that's why I'm also fearing.
Mm. Haiwezi happen badly. We are assuring you, sisi tuko hapa tunakupigia simu from Kakamega na tunataka tupeane zawadi yako. Ni msimu wa Krismasi, so these things are happening. Even yesterday pia tulifanya hivyo, mwingine akapata zawadi yake. Huyu pia yuko hapa for us to deliver your gift. So mtaje tu boss, mtaje tu, ana feel very bad. Ana feel very bad by the way namwangalia. Wa hey. Eh? Favor. Hey, ongea kwa sauti kidogo.
Yes.
This guy amekataa tena, amesema ati unaweza kuwa Illuminati, ati unataka kusikia sauti yake. Sasa tumemwambia tu akutaje tu jina, akutaje tu jina moja na sisi tukuelezee kwamba ni wewe ametaja. Amekataa kabisa mpaka amekata simu mara ya pili.
Ah,
Mbona anaogopa kama ni wewe tu ambaye ako naye? Mbona ameogopa hivyo?
sijui, hii inamaanisha tu anajua.
So una suggest aje tumuulize kama anakujua wewe ama hapana, ama tufanyeje?
Mkiweza kama ananijua, pesa ananijua.
Ati?
Atanijua tu mkimwambia jina yangu.
Ehe. Atakujua. So tutumie mbinu gani maybe? Una sense kwamba girlfriend yake yule mwenye unashuku anaitwa nani?
Actually, sijui, but kuna hapa text walikuwa na chat na yeye. Sasa sijui kuna ma text zilinipitia.
Huyo mwenye anachat na yeye anaitwa nani?
Sikuwa sasa simjui jina sababu sikuona hiyo jina yake. As in, kuna text walikuwa na chat na yeye na by mistake ikanikujia mimi, akatuma kwangu.
Ehe.
So kumuuliza ananiambia ni achane tu na hiyo story. Isha hivi.
Mhm.
Sasa hata mimi simu yake huwa sishiki, hawezi nipea simu yake.
So do you suspect kwamba huyo mwenye alikutumia message wrongly ikakuja kwako anatoka hapo sehemu ama ni kama mtu akitoka wapi hivi ukiangalia
Anatoka tu kwa Serena.
hizo sehemu?
So wacha tumpin down again. Usikate, wacha tumjaribu mara ya mwisho.
Sawa.
Ehe. Wacha tumjaribu mara ya mwisho. Huyu jamaa amekuwa very difficult to handle. Wacha tumjaribu mara ya mwisho. Labda hashiki. Boss, Roba, Robert.
Jina fulani.
Hello?
Umeona? Amesema
Roba, Robert. Hello?
Ndio watu wako.
Ona kwa.
Hello?
Wanacheka.
Huyu Roba, hebu ongea na sisi bwana.
Eh. Eh?
Ongea na sisi. Demu wako ako hapa anasema anatoka hiyo hiyo maeneo ya Serem. Anataka akusalimie.
Ai. Basi mimi simjui.
Wewe umjui?
Nani huyo? Ndio mgani huyo kwanza?
Mgani kuko na wangapi bwana?
Ah, si useme tu.
Sababu anasema kwamba anatoka maeneo hayo na yeye mna date na yeye, lakini of late ni kama anaona sijui una affair, so anashuku ni kama humpendi, so anasema umtaje jina.
Ai.
Hello?
Sawa, wacha ongee. Ako wapi?
Si umtaje jina kwanza?
Sasa mimi nitaje msijui.
Humjui. So demu yako ako wapi?
Eh. Eh, wewe unanipima bangi bana. Nataka bangi.
Unajua, wacha tukuulize tu anyway. Sasa
Eh.
unajua mrembo anaitwa Favor? Amesema kwa vile umekataa kumtaja, it is obvious kumbe wewe unamcheat. Sasa Roba, acha nimpigie ya mwisho. Ai, this one is a cheater. Na hata amekuwa na mrembo pale. Roba, wewe umedisappoint Favor sana mpaka amelia ameondoka, imagine.
Hey, hapana. Ako wapi?
Ameondoka ameenda.
Oh, mama kunicheza eh?
Amelia sana, amelia hapa sana.
Ati?
Amelia hapa sana ati kumbe kweli haumpendi. Ati of late amenotice some changes in you.
Aha.
Ati ulimtumia message ambayo ilikuwa unatumia dem mwingine na by luck ama sijui bad luck ikastray ikakuja kwa phone yake na ukamwambia aache hiyo story. So leo alikuwa ametaka kuthibitisha hii ni kikundi ya Tandao TV Kenya loyalty test. Sasa wewe ndugu yangu umeanguka loyalty test.
Okay.
Umeanguka Roba, tafuta Favor, you make peace. Favor.
Eh.
Sasa
Yeah.
tumejaribu, ameleta watu wa kanisa hapo akisema hawa ni wanakaa ni Illuminati wanataka kuchukua sauti yangu. Sasa tukaona hataki kutaja, anasema ni nani ni nani, tukaamua tukamuuliza kama anajua Favor.
Eh.
Akacheka akacheka long and hard, tena akakata simu.
Eh.
Sasa tena tumempigia mara ya mwisho na kujitambulisha kwamba sisi tuko Tandao TV Kenya na hii ni kikundi ya inayofanya loyalty test among couples, na tukamwambia yeye ameanguka loyalty test yake ameanguka, ni wazi kwamba ni kama anakucheat.
Eh. Eh. Yes.
Tumemwambia wazi ni kwamba anakucheat na tukamweleza atafute nafasi akuongeleshe, na kama kuna sababu ya yeye kufanya hizo stray messages akuelezee, alafu mkae vizuri mrudi pamoja. Hebu ongea kwa sauti kidogo tukisikie.
Hiyo itakuwa ngumu sana kurudiana na kwake. Ni kama ananisikia tu time, pesa hata nisome.
Unasoma wapi?
Na soma huku Niko high school form four.
High school.
Yeah, form four.
Endelea na masomo yako Favor, umalize masomo yako, hii vitu itakuja baadaye, manake unaona this guy seems to have a series of ladies. That's why amekataa kabisa ati muyupi huyo mgani, anauliza hivyo. Alitaka tumupe hint ndiye sasa ajitambulisha hapo, lakini wakati amekataa kabisa, si nasi tukakataa kumwambia, ndiposa tukakutaja wewe, na akacheka akacheka akakata simu.
Sasa hapo no.
So
Mimi pia mi kuwaste time yangu kwake, hata tu nisome nifanye exam yangu nipite.
Sawa kabisa, umeamua vizuri wewe, zingatia masomo yako, your future awaits you. Wachana na mambo ya hii relationship, manake naona itakuharibia masomo, itakuharibia mood zako bure kuliko concentrate on your education.
Okay.
Yeah, when it's not working, tafadhali end it, na vile ume end, tunasema poleni kwa yote, lakini communicate to him na umwambie umethibitisha sio wewe peke yako, kuna wengine, kwa hivyo aendelee na hao na wewe uendelee na masomo yako.
Sawa.
Asante sana na kwa heri, uwe na siku njema.
Bye. Pia.
Thank you very much. Okay, viewers, you have seen how it has gone. That one has failed. Hiyo ni loyalty test ambayo tumeifanya, ni tuna sanitize kwa simu, lakini imekataa. Manake jamaa huyu anaonyesha wazi wazi kwamba he's cheating on this lady, na huyu ni mwanafunzi wa high school. Jameni, tumemwelezea, ameamua kwamba ataendelea na masomo na achane na mambo ya relationship kama hii, because the guy seems to be even a married man, he's mature enough, but he's dating a school girl. Nasema hiyo ni mbaya sana, na ni vizuri kwamba Favor kutoka Mbale, Vihiga County, ameamua na kutueleza wazi bayana kwamba ana communicate na huyu jamaa, mwambie hapana, endelea na relationship zako na mimi nami niendelee na masomo yangu, because the future is bigger and it awaits her. Bila shaka ukiwa ni mwanafunzi vile vile umeona hii ni funzo sana kwamba sometimes relationships mapema wakati unasoma can be really dangerous and it can really destroy your studies and destroy your future as well. So from us tunasema Favor from Vihiga County in Mbale, umefanya vizuri, you have taken a good decision to end such a relationship because this man is very coy, slippery and jittery at the same time. He doesn't want to commit himself to you. Kwa hivyo iwapo una swala ungependa tuangazie, basi unatumia ujumbe kwa 0701 066 991. Unamshuku kwamba hayuko sawa, ama labda unaenda harusi na unataka tufanye loyalty test through our lie detector, just send us a text, hata usicall, just a text, it costs 1 shilling only, kwa 0701 066 991. Kwa hivyo continue subscribing kutusupport, vile vile subscribe on this channel ya Journalist Wanyonyi, share, comment and like, ili kufanya channel yetu izidi kugrow na kupata more content like this one. The only gift you can do to us ama the only support you can give us ni kusubscribe. Kwa hivyo subscribe and comment, share and like. Bila shaka tutafurahi sana tukizidi kukaribia karibia hizo high numbers, tunaona zinazidi, na tunasema asante sana kwa wale ambao washa subscribe for the big support, nazidi kushawishi wengine pia wa subscribe ili tuzidi kugrow. Hadi next time tukipata another video kutoka kwangu, asante sana kwa kutazama. Kwenye kamera pale ni producer Audrey Maina na jina langu ni Journalist Wanyonyi. Hadi next time, bye bye. Asante sana.